Mtu mmoja mara moja alipata kusema, mfano natolea, kama una shahada ya jamia hujui kusoma. Nikampa mfano mdogo tu. Al-Imamu Sheikh Ibn Taymiyyah ana shahada ya ibtidaia, jamia mbali anayo ya ibtidaia. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani anayo ya idadi. Geuza basi upande wa pili. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu anayo shahada ya mutawasita. Wameisha masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, wamekwisha matabi'i, wamekwisha tabi'i tabi'ina. Nyinyi mnaotuambia maulidi bida ndo mlioanzisha marahili. Hapo ni mtu, na tunakubaliana tuache wazee wetu waliokuwa hapa. Sheikh Hassan ibn Amiri Shirazi ni mwanachuoni mkubwa, ana shahada gani? Nisieleweke vibaya, nia na madhumuni. Ukisema kila kilichoanzishwa sicho, hapo ni mtu. Tunakuwa mashahidi wakati wa kikao cha mvutano cha Sayyiduna Umar na wenzake wakimshawishi Sayyiduna Abu Bakri Siddiqi kukusanya Qur'ani. Mtume ukisema katika ile sunnatu tarkia vile tulivyoelewa tofauti na uhalisia, maana kule kuna somo pana sana kwenye kusema as-sunnatu tarkia. Ile sunna ni kwa maana ipi? Kwa sababu neno sunna lina tofauti ya mafuhumu kati ya muhadithina na fuqaha.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Sema Sheikh.
Ni somo pana kweli kweli. Hiyo sunna tarkia walivyoielewa watu wa usuli ndivyo ulivyoelewa wewe. Kwanza manake mawili, tarkibu isnadi hiyo ni tarkibu idhafi. Ikiwa ni tarkibu idhafi, lipasue kila moja, lichukue liweke katika sehemu yake. Sunna nini hii ulioielewa wewe ni ipi? Acha hilo.